It is profitable to be taught by the Lord. Many a times people take it as a loss in leaving everything to serve the Lord. And sometimes God gives directions. He speaks and gives direction on what people should do in their lives. Remember, I have said the teaching is, it is profitable to be taught by the Lord. Kiswahili ni faida kufundishwa na Bwana. Ni faida kufundishwa na Bwana. Isaiah 48 verses 17. Isaiah 48 verses 17. The Bible says, thus says the Lord, your Redeemer. Asema Bwana mkombozi wenu, the Holy One of Israel. Mungu mtakatifu wa Israel. I'm the Lord your God. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Who teaches you to profit. Anayewafundisha ili mpate faida. You see? Thus says the Lord your Redeemer. Asema Bwana Mungu mkombozi wenu, the Holy One of Israel, Mungu mtakatifu wa Israeli. I am the Lord your God. Mimi ni Bwana Mungu wenu. Who teaches you to profit. Anayewafundisha ili mpate faida. Unaona? Alafu anasema who leads you in the way that you should go. Awaongozae katika njia mnayopaswa kuenenda au kwenda. Now, I want you to listen to this shortly, that the Bible is full of examples of people who followed the Lord, and at the end of it, they got a lot of profit. Biblia imejaa mifano ya watu wengi ambao walifundishwa na Bwana na aliwafundisha njia ya kwenda na wakapata faida. He taught them the way to go. He showed them the way to go, and then he taught them. But they found profit. Walipata faida. Na unisikilize vizuri. Tutaanza na mtu anaitwa, kama unaandika, remember our father of faith Abraham. Kumbuka baba yetu wa imani Ibrahim. God told him to leave his people and everything that was there at that time, that he may go to a land that the Lord will show him. Kwa hivyo baba yetu wa imani Ibrahim ni mfano wa kwanza. Mungu alimwambia ondoka katikati ya watu wako, uenende katika nchi nitakayokuonyesha. Hajamuonyesha, ila alimwambia nitakayokuonyesha. Kwa sababu mara nyingi Mungu anataka aone kama utamfuata ndiye akuonyeshe. Mambo yaliyo makubwa atakuonyesha baada ya wewe kutii na kuondoka. So God wants to catch your attention so that when you begin to follow him, obey, then he's going to reveal and show you great things that you have never seen and heard. Na nataka kusema baba yetu wa imani Ibrahim, our father of faith Abraham, followed the Lord. When they reached the land, now listen to me carefully. Walipofika ile nchi, of course, they found very big land. One place was dry land. Walikuta mahali ambapo pengine ni nchi kavu yenye ukame.
Another place was very fertile and had hills. Sehemu nyingine ilikuwa ina ardhi yenye rutuba au mbolea, ilikuwa nzuri sana na milima. Wakiwa wamefika katika eneo hilo, kulikuwa na mvutano. When I reach the place, there was something like, let me say, they were not agreeing well with Lot. Alienda na ndugu mmoja na Lutu. Hawakuwa wanakubaliana vizuri katika safari yao, kwa sababu Mungu alimwambia asiondoke na mtu. Because there are times God tells you go alone, you want to go with people. So Abraham made the same mistake and left with somebody. Now, akishaondoka na mtu, wakafika mbele wakaanza kuvutana. It was like they were not agreeing on the journey because you took somebody and went with somebody whom God did not want you to go with. Umechukua mtu ukaondoka naye na Mungu hakutaka uende naye. Sasa walipofika mbele wakaanza kuvutana. Then Abraham, let me tell you, when you are taught by the Lord, it is always for profit. Unapofundishwa na Bwana huwa ni kwa sababu ya faida. Na Mungu anapokuelekeza njia ya kwenda, yawezekana maelekezo yakawa magumu. Sawa? Acha hili, acha lile. Na wakati mwingine ni mambo uliyazoea, ni mazingira uliyazoea. Haikuwa rahisi mimi Mungu kuniambia niende Tanzania. It was hard kwa sababu nilikuwa sijaishi katika nchi hiyo. I would have never stayed in that nation and I was to go. So obedience will bring profit. Ukimtii Mungu utapata faida tu. Kwa hivyo Ibrahim walipofika pale, kwa hivyo wakazungumza na mazungumzo yao yalikuwa nani aende kushoto, nani aende kulia, kwa sababu nchi ilikuwa kubwa na moja ni nchi kavu, haina maji, iko vibaya, na nyingine ni nchi ambayo ina rutuba. Sasa Lutu kwa sababu ya kutumia macho, unisikilize vizuri, maongozi ya Mungu wakati mwingine huwa hayana ladha unapoyasikia, na hata ukiyafikia mazingira unaweza ukarudi nyuma ukasema hapa mahali sio mahali Mungu amesema. That means the directions of God sometimes they may not look attractive. They are not good for human beings. They are sometimes very crucial, very hard to follow. But once you do it, you must expect profit. Amen. Vijana wa leo ukiwaambia waache anasa waende kwa Yesu, nafikiri ulisikia mmoja alikuja hapa akasema siwezi kuacha dunia kwa sababu ya kuokoka. Si ulisikia? Kwa sababu mambo hayo ni magumu. Yaani maelekezo ya Mungu wakati mwingine sio magumu, lakini yanaonekana hayafurahishi katika mwili. Hayana kuvutia, hayana ile hali ya kusema kwamba utayapenda vile, hapana. Kwa hivyo walipofika, now they have arrived in that place. Katika kuvutana, when they were struggling with Lot, there was something that happened. Abraham was humble. Ibrahim alikuwa mnyenyekevu. Akasimama akasema, Lot, tumefika hapa lakini nataka wewe uanze kuchagua. Kwa sababu anampenda Mungu na amemtii Mungu, hakuwa na mashaka kwamba mbele kutakuwa kuzuri. Unajua kuna watu hawajui. Tunamwamini Mungu na kumtii kwa namna isiyo ya kawaida kwa sababu tuna hakika imani yetu mbele ni kuzuri. Unisikize vizuri. Unaweza kuanza safari mtu akakwambia mbele si kuzuri. Si kwa sababu anazungumza tu, imani inazungumza. Mbele si kuzuri. Na unaweza kuanza safari mtu akakwambia mbele ni salama. Kwa hivyo tunaamini Mungu na tunamfuata kwa kuacha kila kitu, tukijua mbele ni kuzuri. Kwanza kuna mbingu takatifu. Alafu mambo Mungu atakupa hayatakutesa. Hata kama ni nyumba, hata kama ni watoto, hata kama ni mali, haitakutesa hata siku moja. Itakuwa ni raha. Kwa hivyo tunaona mbele kwa imani ni kuzuri. It is profitable where we are going. Niulize mimi niliokoka nikiwa form 2, nimeona faida. Mbele ni kuzuri, hata kuanzia sasa bado mbele ni kuzuri sana kuliko nilikotoka. Kwa hivyo Ibrahimu akamwambia Lutu, chagua, simama hapa, chagua wewe kwanza uende, maana tunavutana hapa hatuelewi tunavutana nini. Haya, Ibrahim akasimama, Lutu akaanza safari. Akasema mimi nachukua huko ambako kuna miti mizuri ya kijani, kuna ardhi nzuri ina rutuba, nitapanda mahindi na vitu vingine. Ibrahim akasema well done, anza safari, chukua nchi. Ibrahim akageuka akaangalia upande ambao ni kiangazi, ukame, hakuna maji, mavumbi Yakienda juu yakirudi. Ibrahim akasema ni hapa. Unajua imani nilikwambia ni zaidi ya uchawi. Anaangalia ardhi ni kame, ni mbaya, lakini kwa sababu ni Mungu anataka aende, akaondoka akaelekea upande ambao hapakuwa na ardhi nzuri. Namna wokovu unavyokuwa, unapoanza safari unaona kama hapaendi, hapafanani kama patakuwa pazuri kwa macho ya binadamu. Sikiliza vizuri. Na alipochukua nchi akaenda, nataka nifupishe tu. Alikochukua Lutu ndipo paliitwa Sodoma na Gomora. Baadaye ndipo Mungu alichoma watu. Haujanielewa mpaka hapo. Lakini alipochukua huyu Ibrahim ndio mahali palikuja kuwa pazuri, na Lutu akaambiwa ondoka, tunachoma huu mji. Sikiliza sasa uelewe. Ndivyo maelekezo ya Mungu yanavyokuwa. Mwanzo wewe na hata wanaoangalia wanaweza kuona ni nchi kavu, haina chochote. Eti umeamua kuacha haya yote. Siku hizi wanakuambia umeshika Yesu. Sisi hatushiki kanisa, tunamshika Yesu. Umeamua kuacha haya mambo yote serious kumfuata Yesu. Ni pakavu. Maswali kama hayo yanaonyesha hakuna kitu. Sawa? Lakini baadaye Ibrahim alipata nini? Yeye ndiye alikwenda kumtoa Lutu. Yeye ndiye alizungumza na malaika akaomba ili Lutu na familia yake waokolewe kutoka Sodoma na Gomora, nchi ambayo alichagua na kuona iko sawa. Ni sawa unavyochukua mambo ya mataifa, huwa yanapendeza kwa mwili, ni nakshi, ni furaha. Watu wakifanya uzinzi, uasherati kwa mwili inaonekana sawa, watu wakinywa pombe, wakifanya anasa, kwa hali ya mwili huwa ni nzuri mno, lakini matokeo yake ni moto unashuka na wanaunguzwa, hakuna kitu kinabaki. Lakini waliochagua nchi kame kama Ibrahim, mahali ambapo si pazuri, nakumbuka ni maelekezo ya Mungu. Kwa hivyo wanasema Mungu akifundisha, andika vizuri, ni kwa faida yako mwenyewe. Uandike vizuri kabisa hiyo. If God teaches you, it is because of your profit. Heri wao wafundishwao na Bwana. Blessed are those who are taught by the Lord. Na unajua watu wengi hawapendi kufundishwa na Mungu. You know very well, many people don't want to be taught by the Lord. They don't want that. They just want to go the way they want. Ukimwambia mtu anasema, hii sheria ngumu, haya mambo hapana. But look at Abraham, our father in faith. We must learn from those who excelled. Tunajifunza kwa wale waliofanikiwa, waliofeli tukajifunza, lakini sio sana, sababu hakuna nguvu katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Very powerful teaching that the leading of the Lord is always for profit. Mungu anakuambia nifuate, pita hapa. Ukiangalia unaona kama hii njia mbona ina miiba, mbona toa tu miiba upite. Amesema upite, usiogope. Amesema uache anasa, achana nayo. Si Mungu anasema. Na hakuna kitu Mungu anafundisha watu pasipo na faida yake. Anapoambia watu waokoke, kuna uzima wa milele baada ya maisha. Yaani hakuna akikwambia acha mambo ya uhuni, uchafu, anakupa faida katika safari na mwisho wa safari. Ni kwa faida tu. Sijawahi kuona maagizo ya Mungu ambayo hayana faida mbele. Hata watu wakimtii Mungu utaona amesema ufanye hivi na ukatii, yanaweza kuwa magumu kama ardhi ambayo Ibrahim alichagua, lakini mwisho wa safari wewe utashangilia watu wakilia. Ibrahim alishangaa kuona mji unageuzwa na viberiti na mavumbi yanatimka, anachoma Sodoma. Mungu anaangalia kwa macho, si kwamba ilikuwa mbali, aliuona mji ukiungua, na yeye ndiye aliomba Lutu aokolewe, na aliona mji unaungua macho kwa macho, na alisikia ikilipuka vichwa vya watu kwenye moto, anasikia vile mara kichwa kikiungua kinalipuka, alisikia milipuko yote, lakini anakumbuka Bwana aliniambia nije na nikafika hapa nikatii kuchukua jangwa. Jangwa mahali ambapo mtu akiangalia haoni chochote. Oh, ndio maana hata sisi unaweza kuona huduma huwa zinaanza pole pole. Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza na mimi hapa Mawe Tatu, akaniambia napenda huduma hiyo inavyoenda hivyo. Hii inaanza pole pole, hii itakuja kuwa nzuri sana. Nikasema kumbe huyu anasoma maandiko.
Na maagizo yake ni jangwa. Endelea kukesha, endelea kuomba. Watu hawaongezeki kwa spidi, endelea. Ndio jangwa hili, lakini matokeo yake hiyo nchi ambayo Ibrahimu alienda ndio ilikuwa na utajiri hujasikia. Ibrahimu alikuwa tajiri kwenye nchi ya ukame, punda, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Usiniulize ilikuwaje nchi ikaanza kuzalisha wakati nchi ilikuwa nchi kavu, wakati anakuja kuchukua. Hayo mtamalizana na Yesu wako. Utamuuliza Yesu kwa nini hiyo nchi ilifanyaje ikaanza kuzalisha wakati anaenda ilikuwa haina chochote. Soma Biblia yako vizuri. Yes, ndio hiyo maagizo yalivyo. Unahisi kuacha dunia, utafikiri kwamba unapata hasara, utasikia ni uchungu, marafiki wanapungua, watu wanasema kanajifanya kana msimamo. Yes, hiyo ni nchi kavu, haina chochote, lakini faida yake hey, utaifurahia. Yes, haleluya. Ninaona namna gani Mungu anatupigania. Kuna mambo yanakwenda kufanyika na nimekuwa namshukuru Mungu, nasema kwa kweli Mungu ametupigania mahali. Sema hivyo mke wangu anaelewa. Hiyo ni siri yetu. Kuna mahali Mungu amepigana vita. Na kama inaenda hivyo ilivyo, nimemwambia Mungu si ni kazi yako, pigana hivyo hivyo. Alafu kuna vitu vitafanyika, itaitwa faida kwa sababu ya kumfuata, kutii na kwenda anavyotaka. Nasema hivi kwa kumaanisha nini? Amesema mwenyewe Isaya 48. Isaiah 48. Thus says the Lord your Redeemer, the Holy One of Israel. I am the Lord your God. Mimi ni Bwana Mungu wako. Who teaches you to profit. Anakufundisha ili upate faida. Who leads you in the way that you should go. Akuongozaye katika njia unayotakiwa kwenda. Nisikilize vizuri. Haleluya. Unajua ukishaokolewa na kumfuata Yesu, haufuati njia zako. Anakuongoza njia ya kwenda. Unaweza kuja kanisani leo ukasikia tu mtumishi anahubiri kuhusu kitu fulani na unaona kinahusu maisha yako. Maana Mungu anakuelekeza njia ya kupita. He's just telling you where to go. Mwingine atasema wananihubiri kanisani, wananijua. Tunakuhubiri wewe ni nani? Oh, hilo kanisa wanasema watu. Kumbe tunasema njia. Sasa Mungu lazima kuelekeza njia, maana ndio faida itapatikana hivyo kwa kuelekeza yeye njia. Bwana Yesu asifiwe. Kiambia watu wengi kwenye maombi wanaona faida gani? Si niishi kama wengine, maisha ya dini tunayajua, tulikuwa kwenye dini. Endeleeni kwenye dini, hakuna shida. Mimi na mimi kwenye dini nilikuwa sugu tangu mtoto mdogo, nilikuwa kwenye dini. Ukiona nahubiri leo ujue najua dini kuliko unavyojua wewe. Kwa hiyo ukiniambia oh, dini yangu dini, mimi dini naijua, usizungumze. Mimi nimekuwa tangu mtoto dini nimekuwepo, naijua. Kwa hivyo ukiona leo nimekatalia wokovu, nimeona faida iliyo kwenye wokovu kuliko dini yenyewe. Na nina hakika na mbele ni kuzuri kuliko nilipotoka. Kwa hivyo maelekezo ya Mungu ni kwa faida. Mafundisho ya Mungu ni kwa faida yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe kundi la pili la ushuhuda. Mitume wa Yesu. Mitume wa nani? Akakuta wengine wanavua samaki. He got some of them, they were already fishing. Ndio kazi yao ya kila siku. When they come home, they carry fish. My wife, cook this. Mke wangu, chukua samaki, pika. Kwa hivyo walikuwa na kazi. Usinielewe vibaya. Nenda, sisi tumekaa karibu na Lake Victoria tukiwa Tanzania. Watu wanatoa samaki na wanauza kweli. Na mvuvi akirudi ana chakula. Hakuna kuombaomba mboga, wanakula samaki mwanzo mwisho. Wakati mwingine hata hawali mboga, ni samaki tu. Kwa hivyo anajua nikienda kazini nitapata. Alafu Yesu anakuja anawaambia nifuate. Unaweza kusikia hiyo? Akwambii tuzungumze ili tuachane. Nifuate. Na ni amri, ni agizo. Alafu mtu anaacha neti ya nyavu ya kuvua samaki, anaacha mpaka samaki, maana hawezi kumletea Yesu samaki. Anaondoka anamfuata. Alafu unasikia mbele kuna mahali amefika akasema, hawa walioacha kila kitu hawa, akasemaje? Mmoja tu ndiye alienda jehanamu, anaenda jehanamu ni Judas Iscariot. Lakini wote hao aliowaita na wakasema tunaenda, alisemaje? Wapo wengine hapa hawataonja mauti. Faida kuu, mauti ya pili ile ya kwenda jehanamu itakapotesa wote wasiomwamini yeye, hawa walionifuata na kwenda nami hawataingia kwenye mauti hiyo, hawataingia jehanamu. Fikiria faida ya milele Aliwapa direct. Hawakuomba hiyo. Soma Biblia vizuri. Mitume hawakusema tunaomba kuingia uzimani. Never. Tunaomba tusionje mauti ya pili baada ya mauti ya mwili. Hapana. Wao walimfuata Bwana. Akikuongoza ni kwa faida. Usikilize vizuri. Tunapoambia vijana waache zinaa ni kwa faida yao, sio faida ya mtu. Mama, hata ukikosea upatie, faida itakuwa yako, haitakuwa ya kwangu. Mimi nitapata taji ya uzima kwa sababu nimekufundisha. Taji isiyoharibika. Nitang'aa kama nyota mbinguni kwa sababu nimekuelekeza. Lakini wewe utakapoingia kwenye uzima, faida ni yako mwenyewe. Amen. Tunapoambia watu waache uchafu, wasishike dini, wamshike Yesu, waokoke. Tunajua faida imeandikwa. Yesu akawaambia kuna wengine mko hapa hamtaonja mauti. Maanake mauti haina uwezo juu yenu. Kitu ambacho kinatisha dunia nzima ni mauti. Hata ukiambiwa kufa utajua. Utaanza kufikiria sana. Ukiambiwa leo ndoto ndio na kufa, utaanza kulia, utakimbia kimbia. Kitu ambacho kinatisha ni mauti. Na ina mishale kama nyigu. Unajua nyigu? Mnafahamu nyigu? Kuna vitu fulani vinajenga hivi hapa. Hii inaitwa nyigu. Umeiona hapo? Ukisikia mwembamba kama kiuno cha nyigu, ndio hiyo hapo. Nyigu hiyo hapo. Hiyo vitu vinajenga hapo, vinaweka kama unafikiri ni asali zinatengeneza. Sawa? Imesha kupiga moja ukaona inavyotwanga. Unasikia kweli. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaona sasa faida ya kumfuata Bwana ni kubwa, na mauti yanachoma kama kupigwa na kugongwa na nyigu. Yaani ni chungu sana mauti inapomwingia mtu. Ndio maana watu hung'ang'ana kufa hata katika mwili tu. Na jehanamu haijaja, hiyo tu ni sample. Sasa kwenda jehanamu ndio shida ilipo. Mtu anaona amekaa kwenye maisha haya hakumjua Yesu na moto unawaka, anatakiwa kufa aende. Ndio shida huwa inaanzia. Leteni pastor niombee. Kwa nini ulikuwa unakaa tunazunguka mawe tatu? Kwa nini ulishika dini ukamkataa Yesu? Leteni bishop aniombee. Sawa, wataweka na msalaba mkubwa. Ile shida mauti ya pili. Yesu akawafutia bila maombi yao. Haukunielewa, ungesema amen. Alifuta mauti ya pili bila maombi ya mitume. Kwa nini? Walimfuata. That is all. Waliacha kila kitu wakamfuata. Ndio maana wanawaambia I will not miss heaven. Mungu alishaniambia hivyo. Sitakosa uzima wa milele, sitakosa mbingu. Ukiingia utaniona huko. Aniambia hautakosa ufalme wangu. Si niliacha kila kitu, si nimemfuata, nimesoma nikaacha kila kitu kwa sababu ya Injili. Kwa nini nikae hapa na hubiri? Alafu akutupe huko. Akamwambia mitume, kuna wengine mmesimama hapa hamtayaonja mauti, you will not taste death. Alikuwa na maana ile mauti ya pili, mtu akishakufa akaingia kaburini, hukumu ya mwisho itakapokuja, ile hukumu ya kutenga kondoo na mbuzi ndio inaitwa kwenda jehanamu. Hiyo ndio mauti ya pili. Ni chungu kuliko saratani kumuua mtu, ni mbaya kuliko ukimwi kumuua mtu. Hiyo ndio mbaya, na inasababisha na kutomwamini Mungu na kutokutakaswa. Yes. Naenda kumaliza. Somo langu lilikuwa fupi sana. Haleluya. Nasema nini? Ni faida kufundishwa na Bwana. Mtu asikudanganye. Na mwanzo wake lazima ionekane jangwa, sawa? Desert. Marafiki wanakimbia. Wasichana, vijana wanaanza kusema kanifanya kameokoka. Wanakutafutia mitego ya vipesa na mali, vitu kama hivyo. Ni kavu, ni jangwa, na kila mtu anatoroka. Anasema kanasikia, kanasema kana msimamo, oh, kanasema kana Mungu, kanasema kana mtafuta Mungu. Oh, nini? Hata hiyo amesema, anasema haendi jehanamu, tupeleke dhambi. Wanabeba dhambi kwa mikono wapeleke. Si kama anasema haendi jehanamu, tupeleke dhambi mchana, tupeleke hii hapa. Leta uone, leta uone. Utaungua tu. Ha? Oh, Yesu atusaidie. Ni kuongozwa na Bwana ni kwa faida. It's for your profit. Ibrahim huko. Na unaona hata tajiri alipokufa na Lazaro akafa. Lazaro alienda wapi? Kifuani mwa Ibrahim. Maana Ibrahim alikuwa huko ametulia mbinguni, mahali panapokaa watakatifu na Bwana mwenyewe. Mitume wakaambiwa kuna wengine mmesimama hapa hamtaonja mauti. Hata mwisho wao waliuona watakufa namna gani, na wakafurahi tutakufa hivi. Maana mauti haikuwa na uwezo juu ya mitume, ni kwa sababu Yesu alishawabariki kwamba Hamtaonja mauti. Maanake uwezo wa mauti umeshamalizwa nguvu. Fikiria, tishio la dunia nzima ni kufa, si ndio? Ukisikia ajali imegonga watu, si mnasikitika sana. Hey, jamani jamani, na waliofiwa wanalia sana. Maana ni vigumu, ni vigumu kutenganishwa na nafsi ya mtu uliyempenda. Ni vigumu sana sana kuliko vitu vyote. Kama hajakufa hujui, hajafa huwezi kuelewa. Ila mtu akifa ndio utajua nafsi ilikuwa imeshikana hivi. Unajaribu kumwachia, unataka ulale naye, ameenda, amekufa. Unajaribu kusema mama rudi, ameenda. Inaitwa kifo. Kwa hivyo Yesu akamwambia mauti yaani hamtaonja mauti. Alikuwa anamwambia hii kwanza ndio kabisa, alafu ile ya pili ndio yenye nguvu na inaweza watu wote, kwa sababu baada ya mauti kuna hukumu ya milele. Akawaambia hiyo hukumu haitakuwa juu yenu. Usikilize vizuri, hakuna siku mitume waliomba waende mbinguni. Usikilize vizuri kabisa. Hakuna siku walimwambia mbinguni tutakosa au tutakuwepo. Kwanza kuna siku walimuuliza nani atakaa upande wa kulia na kushoto, maana walio wanaingia. Nani atakaa upande wako wa kulia na kushoto kwenye ufalme wa mbinguni? Yesu akasema, hey, hii mmeuliza ni ngumu sana. Hii swali ni tukifika mbinguni nani atakaa left and right? Akasema, ninyi wanafunzi mmepita. Huu mtihani mgumu, msiulize haya. Akaanza kuwaeleza. Atakayekuwa mkubwa, akaanza kueleza mambo ya unyenyekevu na nini, lakini alikuwa analenga kutowaeleza sana kwa sababu alishamaliza kesi yao. Ninyi niliwasema mtaenda, sasa subirini kuingia, mwache mambo mengi. Lakini hawakuwahi kuomba kwenda mbinguni. Leo hii unaweza kushinda kanisani ukisema Yesu nipeleke tu mbinguni. Wewe unaomba nini? Mtii, alafu wachana kuongea. Haujanielewa nimesema nini? Mfuate, subiri kesi. Yes. Achana na zinaa alafu uone. Unajua tunaongea. Wewe acha ufuate alafu uone baadaye. Uone, sio mtu aone. Wewe ndio utaona. Huwezi kusema watanionea, nani akuonee? Faida mimi nimeiona, sio kwamba mtu ananionea. Na hata ukiona Mungu amekuruhusu tu kuona. Ila anayeona faida ni mimi ndiye acha na kufuata njia. Kwa hivyo maelekezo yote ya Bwana ni kwa faida. Oh my God. Hallelujah. Mungu hakudhulumu, hakuwekei. Wanasema anakukazia. Hakuna kukazia. Kukazia ni nini sasa? Anakuambia uzima. Anakuambia ili baadaye upate faida. Ukimuuliza mtu aliyeacha shule aolewe, anakuambia kuna vitu nimekosea vingi. Si mnanielewa nasema nini? Mwanaume na elimu kipi kikubwa? Sasa watu wajinga duniani hii. Haya, zinaa na hatima nzuri kipi kikubwa? Hatima nzuri. Lakini watu wanachukua zinaa ya siku dakika 5, unapoteza kila kitu kwa sababu haujajua akikuongoza Bwana ni kwa faida. Ndio maana Yusufu alijua kuna faida katika kuongozwa na Mungu. Akaacha mambo ya uzinaa na mwanamke, akafuata njia ya Mungu, alibarikiwa. Amen. Ila usisahau itaanza kama desert, jangwa, si ndio? Hakuna kitu, watu hawakuelewi nyumbani. Wanasema siku hizi umekuwa pastor hapa, eh? Siku hizi wewe umekuwa pastor hapa nyumbani. Hujaambiwa, mimi nilikuwa naambiwa. Nenda ukafanye upastor huko, sio hapa. Safi sana. Hata Yesu alimwambia, fanyia miujiza huko. Unaleta miujiza ya nini hapa? Fanyia huko watu wakusikilize. Sisi hatuwezi kuamini umezaliwa hapa, mtoto wa seremala, unatuambia unafanya miujiza. Go out, nenda ufanye miujiza huko. Itatokea. Ni kwa sababu imeandikwa itokee hivyo. But the end of it, faida inayojulikana ni kuu mno. Paulo anasema hata utukufu tutakapokuwa na utukufu siku ile, hatuwezi kuhadithia namna tutakapotukuzwa ile siku ya mwisho. Yaani namna tutakavyokuwa wakati Yesu atatuchukua, atatoka kwenye nchi mpya na mbingu mpya, ile hali ya kuingia na namna tutakapokuwa tumekaa. Anasema Paulo hata kusimulia hatuwezi, hatuoni namna, hakuna mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza, sihubiri sana maana nilifikiri naweza kuhubiri kidogo, naona naongeza sana. Somo ni tamu. Asali ambayo hujaongeza nini kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema nini? Mungu atusaidie. Kuna kitu kinaitwa faida katika kuongozwa na Mungu, katika kumfuata Mungu. Faida yake huwezi kupima na jambo lolote. Mwisho wake ni salama. Mwanzo lazima ianze kama jangwa, sawa? Na unaweza kuona kama hii ni police case, lakini hakuna police case. Jangwa lazima lianze. Watu wasikuelewe, watu waseme, watu wazunguke, waweke mitego kushoto kulia, tuone kama atagonga anguke. Hiyo lazima ifanyike, ni kwa sababu hii inaitwa jangwa.
Baadaye utaanza kuona faida. Wanafunzi hawakujua na hawakuomba kwenda mbinguni, ila aliwaambia mahali mtakapokuwa nanyi mtakuwa. Maana yake nini? Mbinguni nimewaandalia mahali pa kwenda. Malizeni kazi yenu. Ndio maana tuko hapa serious, tunafanya anachotaka Mungu. Na mwisho wetu ni mzuri kuliko mwanzo. Faida tunayo. Niambie, ujana nimeupita express, nilipata degree A. Ya, yani ukisikia A plus kwenye ujana nilipata, ninaona faida yake leo. Haya ninayoongea, ukimleta mtu aongee hawezi kuyaongea, anatoa wapi? Inaitwa faida. Na uzima wa milele nimekuambia sikosi mbinguni tu, na ndio ya kwanza. Alafu kuna mambo hapa duniani inaitwa magonjwa nini. Nilikwambia Mungu amenipa neema ya kuwa mzima kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa nini? Zinaitwa faida za kumfuata. Akikufundisha Bwana kuna faida yake. Nenda waulize wazinifu na waasherati wamepata faida gani? Kupata pesa sio faida. Kupata mali na watu kukupenda hawaitaki uzima sio faida. Yes. Kupata nyumba kwa ukahaba sio faida. Nisikilize vizuri. Kupata A, kumbe mwalimu amekusahihishia ili ufanye zinaa na hii, hiyo sio faida. Wanafanya wanafunzi siku hizi. Tunajua haya mambo yote. Kuwa mwalimu, kuwa mpenzi wa mwalimu ili akusaishie vialama alama kupatia, wanafanya wanafunzi siku hizi. Haina faida. Utapata magonjwa na utakosa heshima kwenye familia. Zinaitwa faida za kumfuata Bwana ni nyingi sana. Kwa hivyo nataka nikufundishe kitu, wewe mfuate Bwana. Amen. Muamini na mfuate. Sio kuamini tu, mfuate. Unajua kufuata? Akisema let's go, unaenda. Acha hii, unaacha. Inawezekana usipewe ndoto, ila tunaongea, unafundishwa. Tunasikia tunachofundisha, shika uendelee na safari. Ndio Mungu anaongea hivyo. Wakati mwingine utashauriwa na watumishi wa Mungu. Wakati mwingine Mungu atawapa neno wakuambia wewe sio mtu mwingine, ni wewe unaambiwa. Sikiliza hiyo, kwa sababu inatoka kwa Mungu, anakufundisha upate faida. Na siku nikikufundisha kitu ambacho huoni faida, niulize mara mbili, sawa? Mtumishi wa Mungu, kuna kitu umenifundisha lakini sioni kama kuna faida. Ndio nijirudi niseme nimemfundisha vibaya. Kwa hivyo kila ninachokufundisha lazima kina faida yake. Na yeye nimekwambia hiki kitu ni kizuri lakini sio salama kwako. Ni kizuri kwa watu wote ila kwako sio salama. Achana nacho. Maana ni Mungu anataka upate faida. Na anacholenga Mungu katika mambo yote ni kukupa nini? Faida. Hakufundishi ili uharibike. Hakufundishi ili uonekane hoi. Anafundisha watu wawe na faida. Nilipoamua kuokoka nikiwa form 2, leo nasimama hapa nasema nimeona faida ya kumtumikia Mungu. Na nitaendelea kuiona nikiwa katika ulimwengu. Kwa hivyo kufundishwa na Bwana ni kwa faida yako. Kuelekezwa na Bwana ni kwa faida yako. Kuomba na kusema Mungu nataka nijue, akikwambia ni faida yako. Akikufundisha yeye ni faida yako. Ukija kwenye mafundisho ya vijana unaambiwa acha hiki, fanya hiki, ni faida yako. Hakuna hasara katika kufundishwa na Bwana. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nenda uliza wasichana waliofundishwa kuwa makahaba wamepata faida gani? Ni wagonjwa, unanielewa? Ni nini? Wagonjwa wanaanza kutaka tukufe na nani? Tufe na nani hapa hawaitaki. Na wakati wanafundishwa walifikiri kuna faida. Na hata hivyo Mungu alituma watu akawakataza. Hii tabia mmeanza wasichana, hamtafika hata sasa hivi hakuna mtu anasikiliza. Wakiambiwa wanafura, wanasema wao ni wazuri. Sikiliza. Mungu anakufundisha kwa faida. Na wakati mwingine Mungu anasoma historia ya kwenu, anajua watu walifanya fanya na hakupata faida. Anakuambia wewe tutoka nifuate. Unajua kuna watu kama Petro alikuwa anavua samaki na hakwenda shule, sio? Lakini katika Biblia nzima mtu wa kwanza kufufua watu, kuponya wagonjwa na viwete kutembea kwa kivuli chake, sio kwa jina la Yesu, kwa kivuli chake ni Petro asiyesoma na alikuwa anavua samaki. Hiyo inaitwa faida. Na mkusikia wakisema kama siku hizi Petro alifunga siku 40. Hakufunga siku 40. Unisikilize vizuri kabisa, soma Biblia yako vizuri. Hiki kitu kinatokana na namna alivyomfuata Mungu. Ndio maana Yesu alipotokea alimuuliza unanipenda? Petro akasema nakupenda. Mara ya tatu Petro akataka kulia na machozi. Bwana nakupenda, unajua. Nini maana yake? Petro alimpenda Mungu na kiwango cha upendo kisingezuia miujiza ya namna hiyo. Haujanielewa? Kisingezuia muujiza wa namna yoyote. Kuna namna Mungu, mtu anampenda Mungu hata miujiza hata iomba inakuja, kwa sababu love is powerful. Upendo ndio amri kuu na ni kuu mno. Mtu akijaa upendo kuna vitu vinafunguka vingine. Kwa hiyo alimpenda Yesu kiwango cha ajabu, na ndio maana alipokuja hakuuliza wengine, alimsonta Petro, wewe unanipenda?
Ili arudishe ile hali aliyokuwa na Petro tangu mwanzo. Na akamwambia sasa nitakuombea wewe. Shetani ameumba ninyi awasukesuke kama ngano, awatikise tikise. Lakini nimekuombea Petro, utakapothibitika utawatia nguvu ndugu zako, utawaimarisha ndugu zako. Na unaona Petro ndiye alisimamia kanisa la mitume. Kabla Paulo hajaja, Petro alisimamia kanisa ile kwa nguvu sana. Ndiye alikuwa mwenye maelezo, hata Pentecost ndiye alieleza. Kwa nini? Inaitwa faida. Mtu ambaye hakusoma. Sasa wewe niambie, una degree, huwezi kuponya mgonjwa. Una PhD, philosophy, doctor of philosophy in mathematics, doctor of philosophy in physics, doctor of philosophy sijui in mathematics and science and all. Baada ya hayo yote anakuja mtu mawe tatu, anatembea tu, watu wanapona kwa kivuli. Wewe umesoma philosophy, a doctor of philosophy in science. Na huwezi kufanya hayo mpaka ukae kwenye laboratory, maabara, unajaribu kutafuta chemicals gani sijui ndio uchanganye mtu apone. Mtu anapita na kivuli, watu wanaenda. Huwezi kuona huyo the doctor of philosophy. Ungesema amen mapema. Huwezi kuona huyo the doctor of philosophy kuliko wote. Na ana doctor of philosophy Yesu ndani yake, more than a doctor of philosophy. Kwa hivyo yeye ana kila kitu ndani. Ndio maana Petro kutoka katika hali ya kutokusoma akawa mtu mkuu. Ndio maana hata hapa kanisani tunamwambia mtu ambaye akija hata kama hajasoma, hatuzungumzii habari ya kusoma kwa watu ambao hawajasoma. Kama imekwisha na hawezi kusoma, tunamfundisha mfuate Bwana. Petro alimfuata na alifanya mambo ambayo the doctors of philosophy wasingeweza kufanya. Mpaka leo katika science hakuna mtu ameponya mtu kwa kivuli chake, ila mmoja ambaye hakwenda shule ndiye alifanya hiyo. Kwa hivyo hata asiyesoma tunamwambia simama imara, Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na aliyesoma tunamwambia kiburi wachana nacho, soma lakini usiwe na kiburi, maana elimu sio kila kitu, ni sehemu ya maisha. Ujue kuna Mungu juu ya elimu. Haya. Hey, nimemaliza kesi. Amen. Kwa hivyo unaweza kuona jangwa mwanzoni, si ndio? Mambo kama makavu, watu wanakimbia, wanazungumza habari yako, haka kaka, mimi waliongea sana na walishaongea sana. Na napenda kama kuna watu wanaongea kinyume na mimi, hata hapa nilipo waendelee kuongea, waunganishe spika kwenye nyumba zote za mawe tatu, waongee vibaya, waongee kila mahali, waweke spika kila nyumba mpaka bedroom na sitting room, waongee kinyume changu. Sina shida na hiyo. Hiyo ni tamu takatifu, Holy Ghost, tamu hiyo nzuri sana. Weka spika mpaka nyumba zote mawe tatu, ongea kinyume changu, ndio unaninawisha, unafanya watu waelewe mimi nani. Maana utakapoongea wanataka kujua hii Victor ni nani, anafanya nini. Ukiendelea kuongea unasambaza gospel, injili inaenda. Kwa hivyo siku moja mtakaa mnanizungumzia, Yesu atawatokea live live, aseme nimekuja mwenyewe, nimeacha Victor, nimekuja mwenyewe. Nina raha mwenzenu, nina raha. Oh my God. Unaogopa mishonea mawe tatu. Eti watu wanaongea hapa mawe tatu, watu wenyewe wanaongea hawana wanachokifanya. Eti mimi mishone maneno maneno tu. Unaanza kusema namwacha Yesu, sijui unafanyaje? Hatuachi. Unganisha spika mpaka barabara ya mawe tatu yote uzungumze. Lakini mtu akisema Victor uongee tu, unapeleka injili. Kwa hivyo mwambie wanaoongea vibaya wakati mwingine endeleeni kuongeza injili kasi. And speed up, ongezeni speed bwana. Hii speed yenu ndogo, ongeeni kwa kasi ya juu. Ongezeni kuongea. Kama mnapanga mabaya, pangeni kwa speed. Ongeza! Ongeza speed. Hai, hai, hai. Hey! Jesus. Unanielewa kweli? Inawaka moto hapa. Hey! Ongeza speed. Hii speed ndogo, ongeza 500 kilometers per hour. 500 kilometers. Sijui ni gari gani hiyo. Basi tuende kwenye ndege. Tuachane na gari. Yes. Jet. Ongeza speed ya jet. Ongeeni vizuri. Endeleeni kuongea. Ongeza chumvi bwana. Kama kuna chumvi packet 5, usiweke moja, ongeza chumvi zaidi. Ongezea chumvi ili faida ya ufalme ipatikane. Kila atakayesikia habari hizo, siku moja Mungu atawasikizisha nikihubiri, watatofautisha hicho kitu. Na wengine watafuatilia maisha yake. Hata ukitaka kuja hapa usiku ninaomba na kuomba uje ukae hapa ninaomba. Hata kama siombi nitakuangalia tu. Si mimi naomba katika roho, maana huoni nikiomba. Utaelewa somo baadaye. Njoo tu uangalie, kwa sababu utaelewa tu baadaye. Ni faida. Mbarikiwe na Bwana. Nimemaliza. Haleluya.
Mtumishi wa Mungu John ameelewa, amesema kumbe hii. Wacha wazidi kupiga mdomo. Very good. Na ukiwakuta wanaongea, mwambie pastor amesema uongeze speaker. Hizo speaker hazitoshi. Ongeza gospel iende vizuri. Injili iende. Ongeza speaker, weka microphone mpaka zile hall speaker za unawezekana kwenye msikiti, sawa? Ile ndefu ile inakuwa kama mdomo hivi. Weka na hiyo. Peleka kwenye kila kituo useme hizi habari. Na siku moja Mungu huyu atawafanya na ninyi msikilize kama wanasema kweli. Utaona wamegundua kumbe Yesu ni Bwana. Unaitwa wokovu. Mungu awabariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba muongeze injili, sawa?